Wapenzi watazamaji, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqal khalqa wa arzaqahum. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe na akaumba na riziki zake na akakadiria mambo mengi baina yao. Binadamu Mwenyezi Mungu kawapitisha katika mitihani mingi. Miongoni mwa mitihani kuna maradhi, kuna uzima na ugonjwa. Hapa kwenye maradhi hapa leo wacha tupaelezee, kuna ugonjwa kwa hakika ni mdogo, lakini kimaanawia ni ugonjwa mkubwa, ambao ugonjwa huu wallahi kwanza unasababishwa na ulaji, unasababishwa na ulaji, unasababishwa na stress, mtu kuwa mutawasir al-hazan, kulimbikiza msongo wa mawazo unaleta maradhi haya. Haya maradhi haya ni maradhi ambayo yanaweza yakazalisha maradhi matatu mbeleni, na ugonjwa wenyewe ni ugonjwa unaitwa ulcers, ni ugonjwa unaitwa vidonda vya tumbo. Huu ugonjwa wa vidonda vya tumbo unasababisha hali nyingi sana. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo ukizidi una aina nyingi na nitazitaja, na ni vizuri watu kuchukua tahadhari. Uislamu unasema alwikayatu khairum min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Ni vizuri leo tukajulishana kinga ya vidonda vya tumbo, usisubiri mpaka haya maradhi ya kupate. Kwa hiyo kila tunavyoelezea ishu ya maradhi huwa tunapata na faida ya elimu, lakini mara nyingine tunatoaga na faida ya hata miti yenyewe inatengenezwaje na watu wengi hufaidika kwalo. Lakini leo inshallah sitoelezea jinsi ya kutengeza hizi dawa, ila nitaelezea dalili hizi halafu na tahadhari zake. Kwanza kabisa, maradhi ya vidonda vya tumbo katika shari nyingi ambazo zinasababishwa kwalo yanazalisha maradhi yanaitwa hemorrhoid. Kwa Kiarabu yanaitwa mashakir albawasir, mashakir bawasir. Kwa Kiswahili tunaita mgoro. Ugonjwa wa mgoro au wa mashakir bawasir au wa hemorrhoid ni ugonjwa ambao ni mtu akienda haja kujisaidia hupata maumivu makali mno na hutoa haja yake pamoja na damu, na mara nyingine ile hali ya kule inatoka kitu kama utumbo au nyama inatoka, halafu mara nyingine hairudi mpaka arudishe kwa mikono, lakini mara nyingine inakuwa inauma sana, maumivu makali ambayo hayana mfano wake. Kadri damu inavyozidi kutoka, mtu akiumwa hemorrhoid utamwonea huruma, akiumwa na bawasiri utamwonea huruma, lakini hiyo bawasiri mara nyingine inaendelea kutokupona, na mtu lazima afanye haja kwa sababu lazima ale, hawezi kuishi bila kula. Mwisho kunatengeneza usaha, kuna kuwa madonda sugu, mwisho kabisa mtu anapata maradhi ya saratani, maradhi ya kensa. Maradhi ya kensa kama mnavyojua ni maradhi mabaya, na mtu akiambiwa na maradhi ya kensa hulia kwa sababu watu wengi huondoka kwayo, na watu washapata kensa sehemu hizo. Sasa mtu mwenye bawasiri tu, hayo maumivu anayoyapata akijisaidia analia. Haya, niambie, imetoka kwenye hemorrhoid imekuwa saratani, imekuwa kensa, ufikiri atapata maumivu kiasi gani? Na ndio maana unaona mtu anafikia stage sasa kukaa hawezi na kujisaidia kule hawezi. Juhudi za maksudi za madaktari huamua kumpasua mtu huyu Sehemu pembeni ya ubavu hapa ili ajisaidie kwa njia hiyo, lakini anauguza kidonda cha kansa, akachomwa mionzi na mara nyingine pia isifue dafu akafariki, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sisi tuko haja ya kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu Islami na ladhima, Uislamu wetu mtukufu haujaacha kitu, usikione tu, haujaacha kitu. Ndugu yangu mtizamaji, kwanza kabisa nielezee alama za athari za madonda ya tumbo, ili ukiwa nazo hizi ujue unazo, alafu nitakupa tahadhari au masharti ili visikupate. Kwa hiyo tutaelezea kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa. Miongoni mwa athari za vidonda vya tumbo, kwanza, kukosa usingizi. Mtu mwenye madonda ya tumbo, yani ukisikia vidonda vya tumbo ni kensa hizo katika utumbo, yani utumbo ule unaota madonda. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya ulcers anaweza mtu ambia mimi silali, sipati usingizi, kumbe hajui tatizo nini, ana ulcers, ana vidonda vya tumbo. Ila kwanza. Dalili ya pili ya vidonda vya tumbo ni mtu anakula chakula kingi lakini hasikii kushiba. Anakula, anabugia, lakini bado anaona njaa haikatiki. Hiyo pia ni katika athari za madonda ya tumbo, yanatesa. Dalili ya tatu, kuwa na hasira. Yani mtu jambo dogo anakiriika. Vidonda vinaweza vikavunja ndoa, kwa sababu yani mtu mke anafanya kitu kidogo tu wewe unaona kikubwa. Mtu mwenye ulcers ana tabia ya kukasirika, hasa ule muda ambao amecheleweshea chakula vikatibuka, anakuwa na hasira sana. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vinasababisha hasira, na hasira si nzuri, kwa sababu anger is rules, hasira ni hasara, itakusababisha utaacha mke. Kwa hiyo pia mtu mwenye hasira, sio kila hasira ni hasira ya kijini tu, mara nyingine ulcers inasababisha, hata sukari inasababisha, lakini leo kwa sababu tunataja ulcers. Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo, dalili nyingine ni kupata sasa maumivu. Hii hatua kubwa, mtu kupata maumivu ya tumbo akila baadhi ya vitu tumbo linamuuma kabisa. Akigusa pilipili tumbo linamuuma, akienda haja anatamani aende hata na feni, huo moto anaupata. Akienda chooni upata tabu sana, anapata tabu, anaungua. Basi ukiona ukila pilipili wewe chooni hakukaliki mpaka useme ah, balaa gani, tayari wewe una jurhu, una athari za madonda ya tumbo. Dalili ya tano, tumbo kujaa gesi, tumbo kuwa gumu, kuwa kubwa tumbo. Hii ni alama ya vidonda vya tumbo, yaani huna hata raha. Tumbo likiwa linajaa huna raha, na tumbo likijaa automatical nguvu za kiume kwishnei. Wahindi wanasema kamzore, hamna kitu kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Hili ni jambo la tano. Lakini jambo la sita, alama ya vidonda vya tumbo ni kubeua, wengine itakuchemua zile mbwewe. Mtu wa majini, jini la kiganga, mtu aweza akawa anachemua chemua, lakini vidonda vya tumbo ni mtu kuchemua mpaka ikazidi ikaleta acidities, yani akawa anachemua mapovu. Mtu akawa anachemua mapovu, lakini kubeua kila saa unamkuta mtu mpaka anaibisha mbele za watu kila saa mpaka wewe umekula nini? Na akishachemua vile anasikia nafuu kidogo. Hii ni dalili ya sita. Lakini dalili ya saba, kisunzi. Hapana, dalili ya saba hiyo, kizunguzungu. Mtu mwenye madonda ya tumbo ana tabia ya kuona kizunguzungu na pengine akadondoka. Akitembea tu anaona mbona kama nitaka kudondoka, anapepesuka. Hiyo pia ni katika alama ya saba ya vidonda vya tumbo. Alama ya nane, kupata maumivu Ya kifua, ukikiminya kifua utafikiri una madonda, kinauma kifua hichi. Hii ni dalili ya 8 ya madonda ya tumbo. Dalili ya 9, kiungulia kikali sana. Na kiungulia kinatesa. Kiungulia we, hauna kitu ulichokula. Kuna baadhi ya vyakula kweli vinatibua kiungulia, lakini wewe bila sababu unahisi kuungulika tu, kiungulia kinatesa. Waulize wenye mimba. Na unamkuta mtu mkewe ana mimba asema tunasaidiana kubeba. Alokuambia maneno hayo nani? Mimba anabeba mwanamke peke yake, unakuta kiungulia. Lakini dalili ya 10, kuumwa kiuno pamoja na mgongo na mabega. Waweza ukaumwa na mgongo na kiuno kweli kweli, lakini kumbe huna ishu hiyo. Uti wa mgongo wako uko vizuri, tatizo ni madonda ya tumbo. Ni madonda ya tumbo yanasababisha mtu kupata maumivu hayo. Dalili namba 11, pia mtu kukosa choo. Choo kikawa kigumu kama cha mbuzi, hapati choo ila kwa kulazimisha, na kinatoka kikavu kwa sababu ya ile gesi inayotengenezwa ndani. Hii pia ni alama ya ulcers, vidonda vya tumbo. Na ukisikia mtu amepata bawasiri ni kukosa choo kilaini. Ukikosa choo mara tatu tu vizuri, basi ile sehemu ya kujisaidia mishipa yake ni milaini, hukatika ile, na ikisha katika tayari unatengeneza maradhi ya bawasiri. Sasa unamkuta mtu anahangaika kujitibu hemorrhoid, atatumia dawa nzuri haponi, kwa sababu kile kinachosababisha kuleta choo kibaya bado hakijarekebishwa. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya watu hajui kwa nini anakuwa na bawasiri, anasema hii ya ukoo. Hakuna bawasiri ya ukoo, haya maradhi bwana. Dalili ya 10 na ngapi? 12. Dalili ya 12 ni mtu kutapika au kuendesha damu. Akijisaidia anajisaidia damu au anatapika damu. Hii sasa ni hatua mbaya, na mtu anaweza hapo akaondoka. Ni hatua mbaya. Hii ni dalili nambari 12. Lakini pia dalili ya madonda ya tumbo, dalili namba 13, pia mtu anaweza akawa anasikia harufu ya damu. Akicheua anasikia harufu ya damu. Lakini dalili ya 14 ya vidonda vya tumbo ni wakati mtu akichelewa kula, yani chakula anakiona kitu cha ajabu, tumbo linamkwangua, yani njaa inamuuma sana mpaka anatia aibu. Jamani, chakula bado. We vipi bwana, unakuwa kama mtoto? Sio amri yake, inakwangua vibaya kweli kweli. Mtu wa vidonda vya tumbo, somu ya Ramadhani haiwezi. Dalili ya 15, tuishie hiyo katika dalili nyingi, ni mtu akiamka baadhi ya nyakati kama asubuhi, tumbo analiona baya, linaunguza, hajisikii vizuri kabisa. Hizi zote hizi ni taathira za maradhi haya. Haya maradhi yakikupata mara nyingi katika alama hizi. Lakini dalili ya mwisho ya 16 ambayo ni muhimu pia, mtu anaweza akaumwa na upande, hasa wengi wanaumwa upande huu, mkono ukawa unauma kama anataka kupoza, anaona moyo unauma mpaka halali usiku, watu wapiga kelele, alia, na akaamini ana tatizo la moyo, anaenda hospital, anapimwa moyo, anaonekana moyo wake hauna shida. Watu wanaanza kuhangaika, wanasema labda amefanyiwa ushirikina. Hapana, ile gesi mara nyingine inakuja mpaka pande hii, mtu akawa anaumwa we, lakini kumbe hana tatizo la moyo, ana tatizo la madonda ya tumbo. Na mimi nishamtibu mtu wa sampuli hiyo, kumpatia dawa nzuri, na hii dawa ikamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nataka nitoe tiba, lakini naomba nitoe tahadhari ili usipatwe na madonda ya tumbo. Jambo la kwanza, jitahidi kwa siku unywe lita 5 za maji. Maji yanaondosha gesi tumboni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokamana na maji kila kitu kukipa uhai.
Kwa hiyo tunaweza kusema la hayata biduni maa, hakuna maisha kwa kukosa maji. Kwa hiyo Muislamu akinywa maji, almau tahuru, maji masafi, maji humpa uzima. Ndio maana Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallama alisema hata mtu akikosa cha kufungulia Ramadhani, basi kama amekosa tende, basi afuturu kwa maji. Mtume alikuwa ni daktari mwema na alikuwa akijua mambo mengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu ni wabakhili, hawanywi maji. Kwa hiyo ni muhimu sana tunyweni maji, ndugu zangu mnaonisikia. Jambo la pili, lazima mtu apate kulala masaa 9 au masaa 7. Hili litamsaidia kuepukana na tatizo la ulcers. Na hata yule ambaye amepatwa, basi akidumu na masharti haya ninayoyaeleza, itakuwa vigumu kwake yeye kutokupona. Ila akiwa hadumu na masharti, hata awe na dawa nzuri kabisa, utamkuta huyu mtu atasumbuka, ataendelea kuteseka na madonda ya tumbo. Kwa hiyo jambo la pili vile vile ni mtu kulala. Mtu alale mapema. Kama hakuna sababu za msingi, haina haja ya wewe kulala saa 4, saa 5. Lala mapema. Usingizi ni afya, usingizi ni tiba. Jambo la tatu, mawazo tunasema hayapunguziki, lakini tafuta vipumbazo. Soma Qur'ani, imba kaswida, imba shairi, soma hadithi za wanazuoni. Kuna vitabu ametutungia kina Imamu Shaabi ambao ni shekhe wake na kina Imamu Abu Hanifa, mpaka wametunga hadithi ukizisoma wewe unafurahi, simba, chui, mbweha, alimradi tu uondokewe na huzni. Tafuta njia ya kutafuta furaha. Angalia afdhali, asema katika miongoni afdhali alfadhail, bora ya mambo bora. Mtume asema idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa Muislamu, watu waingiziane furaha. Ndio maana Mtume kana yamzah, mara nyingine alikuwa akiwa ana utani, utani wenye taalimu, lakini ni kuwaondoshea watu ile hali ya huzuni ile. Kwa hiyo sio mtu muda wote tu japo hali ngumu akawa ni mwenye kasiriko tu. Pia vile vile kukasirika sana kunasababisha kuleta ulcers, madonda ya tumbo. Usiwe mtu kitu kidogo tu una mind, sawa eh? Jiandae kukosewa. Lakini wewe unanongwa, mke wako akikosea unamuona kama yeye ni Mungu akosei, linakuuma, kwa nini umkosee? Unauliza maswali, ilikuwaje umkosee? Sasa kwa nini lakini ulifanye? Si binadamu bwana. Na ndio maana ukaambiwa miongoni mwa hasara za kutosamehe, miongoni mwazo unaadhibika kwa kosa la mwingine. Akose mwingine, kwa nini wewe uadhibike? Puuzia hilo, lipuuzie hilo. Ukishalipuuzia mambo yatakwenda. Kwa hiyo jambo jingine, huzni. Mtu kuwa mutawasir al-ahzan, kulimbikiza huzuni tu. Huzuni hazifai. Mwenyezi Mungu ameumba mambo ya kufurahisha, mambo ya kuliza. Kwa hiyo mtu ajitahidi kujiondoshea huzuni. Mtu ajiondoshee huzuni zake. Lakini kinga ya jambo la nne pia vile vile, jitahidi sana mtu kutokula vile vyakula vikali. Vyakula kama ndimu, vinywaji vya gesi kali, hivi vinasababisha pia mtu kupata maradhi ya madonda ya tumbo. Lakini pia kinga nyingine ya tano, usikae na njaa bila sababu. Yaani kuna watu hawaoni kwamba kula ni muhimu, bali wao hutanguliza kazi ni muhimu kuliko kula. Kula ni uhai, mwili haujengwi na matofali. Namba 6 ni mtu kula vyakula freshi. Mtu ajitahidi kula vyakula freshi. Mtu akiwa anafanya vitu kama hivi, vidonda vya tumbo vitamuepuka. Asinywe vitu vikali vyenye kemiko kali, lakini pia vitu vinavyoathiri madonda ya tumbo, lakini asishinde na njaa, alimuradi asile hovyo hovyo na asibaki na njaa bila sababu ya msingi. Darsa zijazo tutaeleza umuhimu wa kufunga. Kufunga hakuleti madonda ya tumbo bali kunaleta afya. Tutakuja kueleza kwa wakati mwingine.
Kwa kifupi, hizi ni kinga za kabla na baada. Mtu ambaye amepatwa na ulcers basi atumie hivyo. Kuna dawa ambayo katika nchi za Arabuni ilipata kusambaa sana na nchi zingine zote, hata Amerika. Dawa hii ni nzuri na hata hapo Kenya wanaitumia. Na leo ni siku ya Aljumaa, alhamdulillah, ni ushahidi tosha. Sitaki tu kuwapa kwa sababu kuwapia mambo ya biashara haifai. Lakini jana kuna mtu kupitia hapa jirani tu Morogoro alinipigia simu, sorry sio Morogoro, hapa panaitwa Tabora. Alinipigia simu akanambia, shekhe, naomba unipe dawa ya kidonda tumbo. Ashazijua sasa, dawa inaitwa fulani, dawa inaitwa fulani, dawa inaitwa fulani. Nikamwambia sawa. Akanambia naomba unitumie gari fulani iko sehemu fulani. Nikamwambia sawa. Alafu maneno yake ya mwisho asema, da shekhe, hiyo dawa imenisaidia kweli kweli. Na mimi ndugu yangu wa damu alikuwa pahala hali yake mbaya, anatapika na kuharisha damu, watu wote uko mzima wanasikilizia, amefika hatua mbaya, hawajui anaumwa nini. Ametibiwa mpaka mara leo anaongezewa maji. Sasa hali yake imekuwa mahututi, hali yake imekuwa mahututi. Mimi kuhadithiwa vile nikaambiwa mtolee mchango tukamfanyie vipimo vikubwa. Mimi nikasema mimi naweza kumtolea mchango, lakini nataka mchango wangu wa kwanza kuna dawa nitoe aitumie, asipopata nafuu mimi inshallah hiyo michango yote niachieni mimi. Nikampatia dawa yenyewe ni hii inaitwa Amradhu Batinia. Hii Amradhu Batinia hii hapa. Hii dawa nzuri kweli kweli, mashallah. Inatibu aina zote za ulcers, inatibu vimelea vyote vya vidonda vya tumbo, hiyo gastric, peptic, colon, inatibu helicobacteria wote wanaondoshwa na wengine wengi imeandikwa, lakini pia inaondosha gesi. Na hii tumbo la kuuma sasa, maana inaondosha pia maumivu makali ya tumbo. Yaani tumbo linauma sana. Yaani ukinywa sasa hivi tu unajisikia nafuu ya hali ya juu sana. Na dawa yetu hii kama kwa sisi, maana ndo idea yetu ya mwisho, isipokupa uzima sisi wenyewe tunasema inna lillah, tafuta kwengine dawa. Lakini hii ukiitumia insha Allah utapata nafuu kubwa sana. Sasa hii dawa hii ni dawa ya ulcers, mtu akiitumia inamsaidia. Kipindi cha nyuma kuna bwana mmoja alikuwa na dawa nzuri sana na dawa zake zilikuwa zina sifa kubwa, sijawahi iona. Huyu bwana nilikutana naye akanipa formula, zile dawa zilitamba kipindi hicho, nazo za madonda ya tumbo. Nikaitengeneza nikaita Majumua Albutuni. Hii hapa inachanganywa na mmea huko India huku. Wo, haya mkifuatilia video nilishautaja ule mmea. Tunataka tuwahi Ijumaa, lakini nimekuja na daftari, nilitamani nikutajieni ile mizizi. Kila ukija unakimbia, waman sanihi illa shaitani anadhkura. Basi mmea huo aliamza, very good, ya aliamza, sawa. Hii aliamza, hii aliamza, ningefungua daftari ningeangalia jina lake la Kiingereza. Hata ukiigugu, ukiingia Google utaiona namna ilivyoelezewa. Sasa hii inachanganywa na baadhi ya vitu kadhaa ambavyo inasaidia sana vidonda vya tumbo. Lakini pia kuna mti wa mwegea. Mwegea na parachichi ni vitu draw hivi, vinatibu kweli hivi maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini pia hata firigisi ya kuku wa kienyeji, lile gamba lake la ndani ukilisaga ukaliponda likawa unga, mashallah ni dawa moja kubwa sana. Tunazo dawa nyingi sana za madonda. Ila sasa nikaitengeneza hii kwa mfumo wa vitu hivyo vingine, ikawa imemixiwa parachichi na mwegea na vitu vingine. Lakini hii nayo, hii inaitwa Filmeda, ikatengenezewa hiyo aliamza na mimea yake mingine ikiwemo nanaa na kadhalika. Na hii nayo ikatengenezewa mwegea, hina, alkasusi, amdalasini na vitu kadhaa, kwa sababu usifanyi maskhara na hina. Hina inatibu mpaka bawasiri. Maanake hina ikikutana na mmea, basi leo ninasahau sana. Mmea huo ukiukusanya kwa pamoja inatibu mpaka bawasiri. Nafikiri ni alilinji, kitu kama hicho. Sasa hizi dawa hizi, hii kwa sababu nimedumu nayo muda mrefu hapa, inasaidia watu wengi, na naweza nikasema Kwa uwezo wa Mungu, marafiki zetu madaktari wa tiba hizi za kizungu washawahi kunihitajia dawa hii, kwa sababu ni dawa za kiasili. Si kwamba tukiwa na dawa za kizungu hatuzibezi, na si kwamba kwa maana hatutumii dawa za asili. Sawa, eh? Walishatumia dawa hii wakanishukuru, wakanipa moyo. Watu ambao mimi najua ni madaktari bingwa walinipa moyo, wasema da, mashallah, Mungu kakujalia huu mkono mzuri wasaidie watu, na wakanielekeza mambo kadhaa wa kadhaa ili kupiga hatua, kupiga hatua vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri jamii itambue vitu hivi ambavyo vinasaidia watu. Vitu hivi ambavyo vinasaidia watu. Hata siku miongoni mwa siku alikuja daktari mmoja akanishauri vizuri sana, akasema watu kama wewe ili sheria itutizame, tuangalie hali ya vibali, hali ya hizi tiba za asili, maana vibali vya tiba vya asili viko na tunavyo, kwamba sasa mazingira gani utaruhusiwa kufanya tiba kama hizi. Manake ni mtu mzuri sana, sema watu kama wewe si watu wa kuharasiwa, ni watu ambao wana msaada katika jamii. Sasa inatakiwa tukuboreshe hata na hali ya kiserikali, uboreshewe wewe ili hivi vitu vipate kusaidia jamii, kwa sababu watu wanasaidika na dawa za asili hazijaanza kutumika leo, kwa sababu kuna wengine katika kauli yake wanazo dawa lakini ni za uongo tu, na jamii inadhuriwa kwa sababu hawaponi, mtu kachanganya changanya tu ni zile pesa. Lakini hii dawa yako haihitaji maelezo. Mimi mwenyewe binafsi niliitumia, kuna jambo la miaka tele ikanisaidia. Kwa hiyo nimekuja kukupa mkono, lakini uniongeze tena. Nikamshukuru sana mzee wangu, kwa sababu watu wengi wananisifu juu ya hii dawa, lakini yule mtu ambaye ni daktari akakusifu basi ni zaidi ya wote, kwa sababu kanitia moyo. Mwenyezi Mungu ambariki na amrefushie maisha. Kwa hiyo dawa hii natokea ianze kutumika, sijawahi kusikia imemdhuru mtu dawa hii, na wanatumia watu wa sampuli zote, watoto wadogo, watoto wakubwa, hivyo. Kwa hiyo dawa hii ni nzuri, na hii ni nzuri sana, na hii ni nzuri, ila ukiniuliza nzuri kuliko yote ni ipi, hata sielewi, bali hizi zote ni nzuri, bali hizi zote ni nzuri, na mimi natumia, na ni dawa baridi, hazina uchungu, hazina nini. Kwa kumalizia, ikiwa umepatwa na maradhi ya bawasiri, basi hapo hapo unatumia dawa hizi za vidonda vya tumbo. Unaweza ukanunua zote au moja kati ya hizo, halafu ukatumia na hii dawa kwa ajili ya bawasiri. Dawa za bawasiri tunazo za aina mbili. Hii ni dawa ya bawasiri ambayo ndani yake kuna mimea kama hina, halilinji, lakini pia ni dawa ambayo inalainisha hali ya choo. Kwa hiyo hii unakunywa kwa kutibu hemoroidi na kule kulikokatika na nyama, unapaka hii mpaka kwa uwezo wa Mungu anakuondoshea. Lakini hapo hapo kuna dawa nyingine inaitwa Dhanqal Julusi, pia ni ya bawasiri, ambayo hii ukiitumia inavuta ile hali pale, na ukinywa tu unaihisi. Lakini kwa bahati mbaya, kama imefikia hatua sasa ishakuwa saratani, pia tumejaribu upande huo, kwa sababu kuna baadhi ya mimea kama Mr. Feli inatibu maradhi haya ya saratani, iko dawa hii. Na bahati nzuri hii si kwa ajili ya saratani ya sehemu ya kujisaidia tu, hata kensa ya ulimi, damu na kadhalika. Na baadhi ya watu tuliwapa, tunawaambia tu pale ambapo saratani yake haijachanganya sana, ikiwa sio ile ashachomwa mionzi, sasa basi tena ni kusubiri rehema ya Mungu, tunasema kiungo hicho kishakufa, inaweza isimsaidie. Lakini walillahi alhamdu, mtu kaanza kuonekana na viashiria vya saratani, basi pia hii dawa inamsaidia sana. Ushauri wangu kwa jamii, turejee madaktari wetu wa kizungu na madaktari wetu wa kisunna. Inshallah tutapata uzima. Tuwe tunapenda kupima na pia vile vile tuwe na mashirikiano baina yetu. Na la mwisho kabisa, kwa sababu muda wangu hauniruhusu, tusaidie kwa kuilenga jamii. Si tunaamini dini yetu ni sehemu ya dini kufanya tiba za kisuna, kwa sababu hivyo vifungu vya hadithi wala si moja viko, basi vimetulazimisha nasi kulihubiri jambo hili. Kwa hiyo kama tutazuiliwa kufanya jambo hili, tutakuwa tumezuiliwa sehemu kubwa ya dini yetu. Na alhamdulillah, ikhwanana fi din, mashekhe, walimu, ndugu zetu katika dini, tunakutana na wao wengi Wanakuja kuhitajia dawa hizi na nafuu inapatikana. Na hata juzi ni msifu mtu mmoja akaja, hizi dawa zote mnavyoziona, akaja akasema nazitaka nikazitumie na wala sina maradhi, najiwekea kinga. Sasa kwa sababu hizi dawa za kiasili ni mfumo wa chakula, basi mtu anaweza pia akazitumia bila maradhi, hakuna neno. Insha Allah tukome hapa, tutarudi tena katika vipindi vingine baada ya Jumaa. Wajazakumullahu khair. Namba zetu ni hizo zinapita hapo, na dawa zetu hizi popote duniani tunaweza tukakutumia insha Allahu khairi. Ni dawa zetu ambazo lazima zipitie maliasili, wazikague kwa sababu ya usalama wa matumizi ya binadamu, alafu na sisi tupewe tadhkirati, tupewe kibali maalumu, alafu baada ya hapo ziingizwe katika makampuni yanayosafirisha yenye ndege zao, halafu tutatumia kampuni ambazo na tushafanya hivyo itakuletea mpaka mlangoni. Kwa hiyo ukiwa Marekani usiseme zitanifikiaje, wewe subiri, zitakuja mpaka mlangoni, na zikifika katika nchi yako, kwa sababu na nchi yetu imeshiriki, hautokuwa na maswali yoyote, kwa sababu invoice ipo inayoeleza mmea gani unatibu nini, na utaeleza kwa lugha ya kigeni ambayo inategemea nchi ambayo upo. Asanteni sana kwa kushiriki na sisi, tunakushukuruni pale ambapo mnachukua bidhaa kupitia kwetu, nasi mnatusababisha tuishi, mnatutilia nguvu, na vile vile na sisi tunashukuru nanyi mnapopata uzima. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushie kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.